Chukua Biblia yako, tutaenda kusoma kitabu kile cha Injili ya Yohana mlango ule wa pili, tutaanzia mstari ule wa 12. Mlango wa pili mstari wa 12 ni habari ambayo itatusaidia kufika hatua fulani. Anasema, baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake, wakakaa huko siku si nyingi. Kwa hiyo ulikuwa ni muda mfupi tu alikaa huko. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Kama una Biblia, pigia mstari ule, huo mstari niliosoma. Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Pigia mstari huo. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni hayo, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Wivu wa nyumba yako utanila. Pigia mstari pale. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Pigia mstari pale. Wameuliza swali lingine, anajibu lingine. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utaisimamisha katika siku tatu? Wakamshangaa. Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Pigia mstari, habari za mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolisema Yesu. Pigia mstari. Amen. Wanangu, ni yasemayo ni haya: kwa kadiri siku zinavyoendelea, juma, mwezi, miaka inavyoendelea kupita, ndivyo wanadamu wanavyozidi kusahau yale yaliyonenwa. Yesu akasema siku za mwisho zitakuwa ni za hatari. Akasema kama isingelifupishwa hata wateule wangelipotea. Hata wateule wangelipotea. Nisikilizeni wana wa Mungu.
Katika habari ya neno tunasoma katika kitabu hiki, ni msingi wa muhimu sana katika habari za Yesu. Mahali hapa ndipo pekee alipoanza kujifunua kwa Wayahudi. Alizungumza habari nzito sana zinazohusu ukombozi wetu. Akasema habari za kulivunja hekalu na yeye atalijenga kwa siku tatu. Halafu hasemi kwamba atalivunja yeye, anasema livunjeni hekalu hili na mimi nitalijenga. Halo, nisikieni vizuri sana. Akasema livunjeni hekalu hili na mimi nitalijenga. Ni kawaida ya wanadamu kuto kuyapambanua maandiko. Katika mwili wa Kristo Yesu amesema neno, asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Narudia, asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Yeyote ambaye hayuko na mimi moyoni mwake, ninakuambia anaiharibu EFATHA hata kama yuko hapa. Kama moyo wako hauambatani na kile ninachofanya, kile ninachonena, wewe unatawanya. Unaweza ukakataa ukasema natawanya vipi? Yesu akasema asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Sasa akasema livunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku tatu. Habari hii inaanzia wapi? Tumeanza kusoma kuanzia kitabu cha Mwanzo cha Yohana, kuanzia mstari wa kwanza, mlango wa kwanza. Tukaendelea kujifunza hatua kwa hatua, tukafika hatua ya ufuasi. Sema ufuasi. Katika ufuasi tukakuta makundi mangapi? Matatu. Kundi la kwanza ni la wale ambao wameona kwa macho. Kundi la pili ni wale ambao waliamini pasipo kuona. Kundi la tatu ni la watu gani? Walioitwa. Makundi mangapi? Matatu. Katika kumjua kwangu Mungu na jinsi anavyofanya maajabu yake, hao ambao amewaita ni wachache zaidi, na wale aliowasababisha waone kabla waamini kabla hawajaona ni wengi zaidi, na wale walioona ni wachache zaidi. Kwa hiyo wale walioona ni wachache. Kwanza wengi ni wale ambao wanashuhudiwa. Amen. Na wewe ulishuhudiwa. Haleluya. Ni wengi zaidi. Walioona wakaamini ni wachache, wanafuata. Walioitwa ili waweze kusimama na lile kusudi ni wachache zaidi. Haleluya. Kwa makundi mangapi? Matatu. Sasa hapa anatufundisha kitu fulani. Anasema siku ile wakati ule ameenda harusini, Yesu alifanya kitu cha ajabu sana. Mama yake akamwambia, bwana, hawana divai. Wanani hao wenye harusi hawana nini? Divai. Yesu akamwambia, kwani na mimi wewe na mimi tuna nini? Hatuna chochote. Haleluya. Hatuna chochote. Anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba hawezi kufanya kitu chochote ambacho hajamuona baba yake akifanya. Atakapomuona akifanya, na yeye yamewaingia. Mariamu akawaambia wale watumishi, sio wanafunzi. Wanani? Sio nani? Sio Nani? Sio yamewaingia. Kwa akawaambia wale watumishi, chochote atakachowaambia fanyeni. Haongei na wanafunzi, anaongea na nani? Yamekuingia hapo? Kwa hiyo katika safari ile ya harusini, Yesu alikuwa na wanafunzi na nani? Yanawaingia hapo. Kwa hiyo Yesu alipokuwa na wanafunzi, halafu alikuwa na watumishi, Mariamu mama yake akazungumza na watumishi, hakuzungumza na wanafunzi. Watumishi wakaambiwa chochote atakachowaambia fanyeni. Wanafunzi ni nani na watumishi ni nani? Haleluya. Katika ufalme wa Mungu kuna lugha, terminology nyingi kweli za lugha katika lugha yake ya kinabii. Kwa hiyo anazungumza na watumishi, atakachowaambia fanyeni, na wakafanya, na ikawa sawa. Lakini saa ile wanaondoka kutoka harusini, wanaenda Galilaya kupumzika. Yesu aliondoka yeye na mama yake na nani? Alafu na nani? Someni hapo, msiniongee na mimi. Anasema na nani? Watu gani tena alienda nao? Hamkumbuki tena? Ndugu zake. Halafu na nani? Makundi mangapi sasa? Matatu au manne? Haya, tunaona Yesu akiwa na nani? Mama yake. Halafu na nani? Wanafunzi wake. Halafu na nani? Ndugu zake. Akafuatana nao. Tunaona watumishi. Haleluya. Wanaenda kupumzika, watumishi hawapo. Wameshamaliza kazi yao. Muulize jirani yako, unataka uwe mwanafunzi, ndugu yake au mtumishi wake? Halo. Halo. Yesu oye. Yesu oye. Wakati gani anahitaji watumishi? Wakati gani anahitaji wanafunzi? Wakati gani anahitaji ndugu zake? Wakati gani anamhitaji mama yake? Inachanganya. Halo? Kwa hiyo inabidi uwe katika roho uweze kuyapambanua wakati gani nini kinatakiwa kufanyika. Vinginevyo unaachwa njiani ukifikiri uko sawa sawa. Wakati mama yake anasema hawana divai, akitarajia mwanaye atafanya muujiza saa ile ile, sawa? Lakini katika Biblia wanasema huu ndio muujiza wake wa kwanza. Mimi sikubali. Mwambie jirani yako, mimi sikubali. Sikubali bwana. Mama yake asingewaambia wanafunzi chochote atakachowaambia fanyeni kama hajawahi kuona maajabu. Gonga na jirani yako. Biblia inasema hivi, mambo yote aliyofanya Yesu hayajaandikwa humu. Hayajaandikwa yote kwa sababu isingetosha. Yanawaingia. Mpaka Mariamu anasema chochote atakachowaambia fanyeni, manake ana kauzoefu. Gonga na jirani yako. Kwa nini saa hii wameandika huu ndio muujiza wa kwanza? Nani anaweza kaelewa? Kwa nini wanasema huu ndio muujiza wa kwanza?
Nani anaweza akapata ufahamu? Hakuna. Roho wa Bwana amefunuliwa nani? Mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Mkono wa Bwana kafunuliwa nani? Hakuna. Okay, niwafunulie. Haleluya. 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 Turudi pale nyuma. Tunarudi pale nyuma. Pale nyuma amezungumzia juu ya wanafunzi, mlango wa kwanza. Tuko pamoja? Yeye alipokuwa akitembea, ameshatoka nyumbani, ameshaenda huku na kule, sasa anachagua wanani? Wanafunzi. Kwa hiyo wale waliokuwa wameshachaguliwa ndio walianza kuandika alichofanya. Kabla hajawachagua chochote alichofanya hawakukiandika, maana hawakuwepo. Kwa hiyo wewe huwezi kujua wakati gani Yesu alisema na mimi nini mpaka uone mimi umeona mimi nafanya nini ndio unajua nini mwingine alifanya. Kabla ya hapo wewe hujui mimi niliongea nini na Bwana au nilifanya nini, nilipita njia gani, nilikutana na nini, hujui wewe. Na siwezi kukueleza yote maana muda hautatosha. Kuna kinachotakiwa nikueleze wewe kwa sababu umekuja ili nikuelezee cha kwako. Nikieleza cha kwangu mimi unasema sasa huyu hasemi cha kwangu. Hello. Kwa hiyo wanasema habari za muujiza huu kwa sababu ndio waliouona baada ya kuchaguliwa. Nani aliyeona? Yohana baada ya kuchaguliwa ndo akaona. Kwa hiyo alieleza alicho, kabla hajaona hakueleza maana hakuwepo. Yamewaingia? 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 Kwa hiyo unaweza ukafikiri unafahamu, una ufahamu wa kutosha. Hakuna. Kama Mungu hata kufunulia nini kilikuwepo, hutajua mwanangu. Hata ninyi wote akina Suzi, akina nani wote, akina Godi, ninyi mna habari ndogo tu kuhusu mimi. Hamkuwepo wakati mimi nakumbana na Bwana Yesu. Haleluya. Ninyi mlikuja kushuhudia wakati maajabu yanatokea. Sasa kilikuwa nini huko nyuma? Hamjui. Kwa ninyi mnafahamu tu kile kwa kiasi. Na ndivyo hao wanafunzi waliandika yale ambayo tu waliona wao. Mpaka hapo tumeenda pamoja. Sasa wanasema muujiza huu ni wa kwanza kwa sababu ndio waliouona. Yamewaingia mpaka hapo? Nani aliuona? Yohana. Lakini mama yake alikuwepo wakati anazaliwa. Haleluya. Gonga na jirani yako. Mama yake alikuwepo. Kwa hiyo ana uzoefu na mwanae. Ana uzoefu naye. Kwa hiyo alipotokea wameishiwa divai, akakumbuka alichowahi kufanya huko nyuma. Sasa mama yake kwa vile hakuandika kitabu chochote, hakuelezea mengi. Ila ukisoma Biblia inasema hivi, yeye alikuwa katika kimo na kimo, katika hekima na neema. Mpaka waseme katika neema, manake waliyaona maajabu. Haleluya. Kwa hiyo Mariamu aliwaeleza tu kile ambacho alisema, Bwana mtoto wangu huyu ana neema yake. Alishuhudia. Na ndo pale sasa nawaambia chochote atakachowaambia huyu huyu, chochote akiwaambia huyu huyu, fanyeni hicho haraka. Kwa nini? Maana ana uzoefu na mwanae. Yanawaingia. Nakumbuka baba yangu anawaambia ndugu zangu, hivi nyinyi hamna macho? Hamna macho. Ananiambia wewe wagawie. Nikamwambia baba, sio mihogo hii. Hatuwezi kugawa kama chapati. Yanapokelewa kwa kuaminiwa.
Kwa imani. Sasa nini nataka kuwaambia hapa? Nataka kukuambia hivi, baada ya pale Yesu akateremka huko Galilaya, akapumzika, akarudi kwenda Yerusalemu katika sikukuu ya nini? Ya Pasaka. Katika sikukuu ile kuna mambo machache pale nataka tuyaangalie. Cha kwanza anasema aliwakuta wanaovunja pesa na kufanya biashara. Wapi? Hekaluni. Wanafanya biashara na kuvunja pesa. Wapi? Hekaluni. Halo. Namuomba Mungu kila itwapo leo nisifike mahali nikafikiri ninyi ni sehemu ya biashara. Nisije nikawaza ninyi sasa nimetoboza. Yaani nikiona watu kama ninyi ase zikikusanywa kumi kumi hapa nimeshiba. Nimemuomba Mungu usiku na mchana. Nisije nikaishi kwa kutegemea sadaka yako wewe. Unitolee mimi, unamtolea Mungu. Sasa mimi sio Mungu wako. Na mimi namlilia usiku na mchana niwe na cha kwangu cha kumtolea, ili na yeye anibariki kama wewe unavyotaka baraka. Maana na mimi nina watoto wa kike na wa kiume, wanahitaji kula na kunywa na kusoma. Hawatapata urithi wa madhabahu hii. Watapewa nafasi ya madhabahu hii kama na wenyewe wataitwa kama mimi nilivyoitwa. Wasipoitwa sitawarithisha kama narithisha mihogo. Kama Yesu ananiambia sasa njoo, nitamuuliza namkabidhi nani? Inawezekana unaweza ukawa ni wewe. Na anaweza kabisa akamwacha mwanangu. Halo. Kazi hii sio ya kurithisha kama wanavyorithisha uwenyekiti. Hii inategemea na kipawa ulichopewa na Bwana. Kama mwanangu atakuwa amepewa neema na Bwana, atukuzwe Mungu. Hajapewa, hajapewa. Baba yangu mpaka kesho anakataa kupanda madhabahuni, anasema we usinipandishe pale. Kama unataka niseme niletee huku huku nilikokaa. Ninaona unyenyekevu wa baba yangu. Anasema ni kweli we ni damu yangu, umeitwa na Mungu, ni damu yangu, lakini neema uliopewa wewe sijapewa mimi, ila Mungu alinipa mimi nikuzae wewe. Hiyo ndio neema yangu ya kukuzaa, lakini sio ya kupanda hapo juu. Kwa hiyo unapopata neema yoyote katika Bwana, uwe mnyenyekevu, maana utaenda kuitolea hesabu. Mkipanda wanangu kuimba hapa, panda kwa unyenyekevu, utaenda kutolea hesabu. Kama unaimba hapa ili watu wakuone, unarusha na makalio yako upate mchumba, utapata mchumba, lakini ole wako. Kama unafanya ushers ili watu wakuone umevaa beji ya ushers, ole wako. Watu watakuona unabeba watu kwa nguvu ulionayo, lakini kumbe unataka kuonyesha ushow wako pale, upite kuona wadada walivyokaa wapi. Nakuambia ole wako. Lakini utabeba na watu watabebwa, lakini wewe utabelekwa. Wapi? Mungu ndo anajua. Kwa ikifika kwenye eneo hili, Yesu anafika mahali sasa anaangalia. Akafika mahali akakuta wavunjao fedha na kufanya biashara. Wapi? Hekaluni. Hakupiga kelele, alienda akachukua kamba. Halo, akaisuka, akatengeneza kama fimbo, kama ufito.
Akaanza kuwacharaza. Hakuwaombea. Mwambie jirani yako hakuwaombea. Aliwafanya nini? Kwa nini wenye dhambi aliwaombea lakini hawa aliwacharaza? Mmewahi kujiuliza kwa nini hawa wanafanya jambo hili hakuwaombea? Hakusema Bwana wasamehe maana hawajui wanachofanya. Kwa nini yule kahaba amuombee? Umesamehewa dhambi zako kahaba. Lakini hawa anachukua fimbo anawacharaza. Pindua meza zao, fungua mbuzi zote, charaza, toa nje. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa utaua sio njia ya kupata faida. Narudia. Sema utaua sio njia ya kupata faida. Usije ukafikiri ukiombea mgonjwa akipona sasa kipindi cha wewe cha kutanua. Mpendwa, kama kuna wakati ambao nafikaga mahali mtu akiponywa halafu akaanza kuleta zawadi nyumbani kwangu au kanisani au popote, na mtumishi, yani hujajua tu Mungu ameniponya, nimekuletea zawadi hii. Huwa sili, naichukua naletaga madhabahuni, kwa sababu mimi sio mponyaji. Wengine nawaambia nenda kaweke pale pale madhabahuni. Ni wengi tu nimewaambia nenda kaweke pale madhabahuni. Kuna wengine wako huko wameniletea mtumishi, sijui nimeleta shukrani yangu, Bwana Mungu amekutumia sana hii hapa. Si umesema amenitumia? Peleka kwa mwenye aliyenitumia. Waleta. Mara nyingi wanaleta bahasha, unakuta 500,000, milioni. Namwambia Suzi, hii kapeleke kaweke kwenye kapu. Kwa nini? Kwa sababu mimi sio mponyaji wanangu. Mimi ni bomba lililopitisha kutoka kwa mwenyewe. Mimi niko tu hapa. Yaani ni kwamba tu alinipata kwa sababu I'm available. Niko tayari kutumiwa. Ndio maana ananitumia. Sio kwa sababu mimi ni bora kuliko wengine. Mimi anachofanya ni kwa sababu amenikuta niko tayari. Basi. Wakati unaonifaa na usio nifaa. Sasa huyu akaanza charaza. Kwa nini hawa aliwacharaza? Weka kitendawili kichwani. Mimi naomba nisikifunue, si ndio? Kifunike, kakifunulie chumbani. Ukiwa chumbani kwako kakifunue. Kamuulize Yesu, uliwacharaza kwa nini uliwacharaza wale watu? Si walikuwa na shida? Wanafanya biashara watoto wao waweze kwenda shule. Ukimwombea mtu akaponywa, usije ukamwambia akakwambia unajua Mungu akubariki sana, halafu siku moja ukamwambia unajua mpendwa, Mungu akubariki sana, wanangu hawana ada. Unajua atakuletea hela nzuri tu, lakini unafahamu ni nini? Analipa ulichofanya. Na Yesu alisema mmetoa bure, toeni bure. Jamani, msione hivi ninakuwa na woga. Ninakuwa mwoga wa kupokea pesa. Wanaoleta watu wanasema asante sana mtumishi. Nauliza, kwani vipi mwenzangu, nini kimekutokea? Ha, mtumishi hujajua tu kiuno sikilivunjika. Ehe, kwa nini nimesema nikuletee soda? Nikasema okay.
Hii ni kwa sababu ya kile kiuno yanawaingia. Hii ni kwa sababu ya nini? Kile kiuno. Kwa hiyo hawa aliwacharaza, utaenda kupata majibu nyumbani. Kwa nini aliwacharaza? Lakini ninachotaka kukuambia pale, alisema neno. Alisema usifanye nyumba yangu kuwa ni nyumba ya nini? Ya biashara. Ukienda kwa kina Mathayo kule, kwa kina Luka, anasema usilifanye kuwa ni pango la nani? La wanyang'anyi. Kwa nini anasema vile? Msije mkajaribu. Haleluya. Mkafika mahali sasa ninyi waimbaji nyie mnavaa sare. Sasa wewe usije ukatoka hapo wewe Jake au nani mkasema sasa tutapata na faida hapo. Mkapata faida kwa hawa. Wengine hawa, wengine hawa, wengine hawa wamechacha kweli kweli. Akipata hiyo hela analeta huko analia. Mtalaaniwa. Yaani usijaribu. Nafikaga mahali nasema Mungu, mbona habari zako zinatisha kila kona? Unajua ananiambiaje? Neema yangu inakutosha. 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 Jana nilikuwa nyumbani, mama ameniwekea chakula na kula. Sikuweza kwenda kulala. Nikaona maono fulani. Nikiwa nimekaa sitting room, nikaanza kuomba. Ilipofika saa 7 usiku akaniambia nenda kanisani haraka. Nikakimbia, nikafika hapa. Naendesha gari mwenyewe. Nimemaliza kuomba hapa, nimemaliza, akasema zunguka Dar es Salaam yote. Nikazunguka usiku wote mpaka saa 11 ninafika hapa. Narudi. Nimezunguka hivi. Ananiambia angalia hiki, angalia kile, angalia kile. Napita nalia njia nzima. Nikarudi hapa. Saa 11 naingia hapa. Katoka hapa nikaenda nyumbani kubadilisha nguo, nimerudi. Ninaangalia kile ambacho Mungu anaenda kufanya. Hello? Ananiuliza, nimekupa yote, nimefanya yote, umenipa nini? Nikamwambia sijakupa chochote. Niambie nipe maisha yako yanitumikie. Waambie wanipe maisha yao wanitumikie. Uko tayari kumtumikia? Haleluya. Hebu simama. Mimi ni toe nini ambacho cha thamani weira ila mimi ni haleluya ambacho cha thamani weira Baba pokea we tena uze o Baba uze uzija we pia pia na roho. O Baba pokea pokea we tena tena uze we uze uzija Baraka we pia pia na roho yangu. Naomba ukae. Usifanye nyumba ya Mungu kuwa ni ya biashara. Wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu, amen. Usifanye linakuwa pango la wanyang'anyi. Akachukua kamba akawacharaza. Ni hatari. Ni hatari Mungu akikufukuza kwenye uwepo wake. Ni hatari Mungu akikufukuza kwenye uwepo wake. Ni hatari. Na naonaga watu wengi wanasogea pole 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 mpaka wanakuwa nje ya barabara. Wanakuwa kama Samson. Amejifikiri kwamba yupo, kumbe wameshanyoa nywele, wameshamaliza kila kitu, watu wanakuja. Huyu hao akafanya, akafikiri anazo zile nguvu bado. Wakatobotoboa macho wakamwacha hapo. Sikiliza mtu wa Mungu. Yesu alisema neno moja, shika sana ulicho nacho, asije mtu akatoa nini taji yako. Asije mtu akataa taji yako. Wao wakamuuliza, katika hiki ulichofanya unatuonyesha ishara gani wewe? Halo? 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 Niseme kitu. Unaweza ukawa askofu kwenye eneo lako, lakini kama Mungu amekusogeza pembeni, unakuta kila mtu anakunyanyapaa. Unaweza ukawa na mchungaji ukapewa na nafasi ya kichungaji, lakini kama Mungu amekusogeza pembeni, kila mtu anakunyanyapaa. Mungu akisha kunyanyapaa, kila kitu kinakunyanyapaa. Kama kuna jambo ambalo nimeliogopa ni hili. Yesu anacharaza watu, lakini wao wakamuuliza, we katika hiki unachofanya unatuonyesha ishara gani? Akasema, livunjeni hekalu hili na mimi nitaijenga kwa siku tatu. Halo? Halo? Hivi mnafikiri mimi nashindwa kujenga mabanda toka hapa mpaka kule yazunguke eneo lote hili? Watu wafanye biashara hapo nje. Sisi zitakuwa zimenona eh? Eti wapendwa. Na itakuwa ni income, wanasema ni income ya huduma. Sikiliza. Sio kwamba nashindwa kuweka mabanda toka hapa yakae mpaka kule, watu waweke biashara hapa mpaka ya kuzunguka hivi. Mungu na anisaidie hiyo roho isinipate. Hata kama mtanikasirikia na isinipate.
Shida yangu sio hela, shida yangu ni wewe uingie uzima wa milele pasipo kupotea njia. Halo? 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 Nisikilizeni wana wa Mungu. Mungu hashindwi kuleta pesa hapa. After all, wakati tunajenga hapa ninyi hamkuwepo. Tulikuwa watu kama 30 wakati tunajenga upande ule. Mchango milioni 2. Milioni 2 hiyo yote iliishia kwenye geti pale, mzee Kitanga anafahamu. Iliishia kutengeneza geti ile pale. Lakini tulijenga na tukapandisha paa na tukaezeka na watu wakaingia. Mungu hashindwi kukamata watu, akanikamatia watu wa kuleta hela, wenyewe hawakuingia huku. Sasa mwingine wewe tuombe sana bwana, tuombe sana bwana. Ah bwana, hiyo itakusaidia bwana. Sasa wewe lete. Mimi najengea kazi ya Bwana. Hata kule Precious hivyo hivyo. Michango ya Precious kununua eneo la Precious kule mwaka 2000 nilinunua lile eneo. Nilikuwa sina kanisa kama hivi. Nikaita watu waje wachangie. Niliwaita watu 20. Mchango wao jumla ilikuwa ni milioni 2. Ahadi. Sio cash, nini? Ahadi. Na zinatakiwa tupate milioni 45 kwa miezi miwili tu tumetoa. Ahadi milioni 2 utaipata saa ngapi? Na wengine hawajatoa mpaka leo, maana waliishia moja kwa moja wakaahidi alafu na wakatoroka. Hello. Lakini Bwana alinipa kuzipata zile pesa, nikalipa, nikamaliza. Nilitoa wapi? Bwana anajua. Kazi ya Mungu ni ya Mungu. Anajua pesa zitatoka wapi. Analeta. Kwa hiyo Mungu anapofanya maajabu yake hataki wewe uanze kuinua mabega kwa kile anachokufanyia, unachokuambia ufanye. Shusha mabega yako, atakutumia zaidi. Ukiinua atayakongoa na hata kutumia tena. Akasema vunjeni hekalu hili. Yeyote ambaye anafanya kinyume na anachoagizwa analivunja hekalu la Bwana. Ndivyo ilivyoandikwa. Narudia. Yeyote anayefanya kinyume na alivyoagizwa anavunja hekalu la Bwana. Ukisoma vitabu vya Paulo utasoma vizuri, utaelewa. Lakini naye Yesu pia amesema asiyekusanya pamoja nami anatawanya. Na mahali pengine anasema heri mtu yule asiyechukizwa nami. Muulize jirani yako, unachukizwa na mtumishi wa Mungu? Unachukizwa na mtumishi wa Mungu? Kwamba ni mtumishi mkubwa au mdogo, nafasi yote aliyopewa amepewa kwa hekima ya Mungu, amepewa kwa neema ya Mungu. Usichukizwe na yeye, mfurahie. Halo, mfurahie. Unapomfurahia unalijenga hekalu la Bwana. Nachotaka kusema ni hiki. Wanafunzi wake wakakumbuka neno, wakasema hivi, Sema neno hilo, wakakumbuka na maandiko na wakalifahamu lile neno alilosema Kristo. Kwanza wakakumbuka andiko, halafu wakafahamu lile alilolinena Yesu. Wewe nisikilize ninaposema, kumbuka neno linaloambatana na ninachosema, likumbuke katika Biblia linasemaje, halafu ulifahamu neno nilinenalo, utaitwa heri. Sasa ninataka kuwarejesha katika nafasi ya wanafunzi. Muombe Mungu akupe kujirokete kwenye nafasi yako. Muombe sana Mungu akurejeshe kwenye nafasi aliyokuitia. Usiende vile wewe unavyojisikia. Nenda anavyokuongoza. Neema ya Mungu ikusaidie. Haleluya. Yesu anasema, livunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku tatu. Na kweli walilivunja. Mara baada ya hili alilolifanya, akawacharaza, akawatoa nje. Kitu walichofanya usiku na mchana kuhakikisha wanammaliza Yesu. Mara alipochukua fimbo akawacharaza. Tuko pamoja eh? Na wao wakasema, ni ishara gani unatuonyesha? Pale pale Yesu akajua nini nia ya mioyo yao. Akasema, sawa, livunjeni hekalu hili. Yanawaingia. Mara baada ya kuwacharaza akawatoa nje, wao wakawaza namna ya kumwangamiza. Yamewaingia. Siku zote unapowaonya wanadamu, wanatafuta namna ya kukuzuia usisogee mbele zaidi. Halo? Nafasi yote uliokaa katika uongozi wa kanisa, ukianza kufanya vizuri na kuwarekebisha wenzako ambao hawafanyi vizuri, wanatafuta namna ya kukuondoa kwenye hiyo nafasi yako. Wataenda pale na pale, watasengenya na yule, watasengenya na yule, wataongea na yule, wataongea na yule, wataongea na yule, watasengenya na watafanya yule, watafanya yule. Wana mobilize timu ya kukukataa. Hello? Usishangae watu wakikukataa. Hello? Yanawaingia. Watu wakikukataa sawa. After all ni wao wamekukataa. Kwani Yesu amekukataa? Wacha wakukatae. Wana hiari kukubali au kukukataa. Hata Yesu aliwaambia watu wanasemaje kuhusu mimi? Wakamwambia watu wanasema wewe ni Elia, ni nani, na yeye akawauliza ninyi mnasemaje? Wakamwambia sisi tunajua wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Akawaambia damu na nyama haikuwafunulia haya, ila Baba yangu wa mbinguni. Sikiliza wana wa Mungu. Watu wacha wakujadili watakavyokujadili, lakini wewe elewa aliyekuita ni nani na amekuita kwa nafasi gani. Fanya kwa bidii, fanya kwa moyo mkunjufu, fanya kwa furaha. Usifanye kwa ulegevu wala kwa moyo wa huzuni. Fanya kwa kuchangamka. Usihuzunike kwa sababu watu wanakusengenya. Usihuzunike kwa sababu watu wanakusema vibaya. Wacha wakuseme. After all, sio wao waliokuita. Waliokuita yuko huko juu. Haleluya. Mimi kama Josephat sina neema ya kukufukuza ndani ya Efatha. Fanya yote kadiri unavyoelekezwa. Yaani hata kama watakuita kimbele mbele, sawa.
After all, hakuna mtu anataka nyuma. Kila mtu anataka mbele, si ndio? Kwani unataka kwenda hivi? Eh? Unataka kwenda hivi, si ndio? Basi atake ya huko. Ana kimbele mbele sana. Sikiliza. Mara zote watu wenye kinyume nyume ni wanafiki, ni wambea, wana hila nyingi. Halo? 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 Maana watatokea mbele yako kama hawana neno. Mkishapishana anakuonyesha jinsi alivyo. Mungu akusaidie utoke kwenye hila, ufike mahali pa kumpendeza Mungu. Usitawanye kama Yesu anavyosema, kusanya kama Yesu anavyosema. Bwana Yesu.